Interpreter is Tobias Omondi. Now, Ruto launches construction of 220 housing units in Nakuru. President William Ruto on Tuesday commissioned the construction of 220 housing units in Bahati, Nakuru. The project is part of the plan to build 200 housing units in all constituencies across the country under the Affordable Housing Program. Now, the 220 units will be constructed on a 10-acre piece of land at an estimated cost of 500 million Kenyan shillings and will include 60 studio units, 20 one-bedroom units, 120 two-bedroom units, and 20 three-bedroom units. The project will include the improvement of roads to the site, power connection, as well as the expansion of the sewer line and the water infrastructure in the already existing network. And other social amenities include a social hall, a kids playing area, a commercial area, and a tree nursery. Here is the president yesterday in Nakuru.
Kujia hapa mambo ya kazi. Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutapanga ajira ya hawa vijana. Na niliwaambia tukipanga ajira ya hawa vijana, mpango mmoja tutakuwa naye ni hii ya housing. Hapa Nakuru tunatarajia kujenga nyumba kati ya 30,000 na 50,000. Na tumekuja kupiga start hiyo kazi hapa Nakuru, hapa Bahati. Tumeelewana? Hapa katika uwanja huu tutajenga nyumba 2,000 katika kiwanja huu. Neguo. Hapa tunahitaji vijana karibu 3,000 ambao watakaofanya kazi hapa. Vijana wa Bahati, nyinyi mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Si ile itapatikana tutafanya? Ndio nimekuja kufanya ground breaking hapa na bwana minister ambaye ni mtu wa Nakuru hapa na PS ambaye pia ni mtu wa Nakuru hapa. Sasa hii kazi nataka ianze kuanzia kesho, kazi hapa ianze. Tunaelewana? Ule contractor amekuja hapa sasa, nimepiga start hiyo gari yako ianze kulima kutoka kesho. Na wale vijana wataajiriwa ni vijana wa hapa Bahati kwanza. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu tutajenga hizi manyumba katika kila constituency, na tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo mawili yanatimia. Ya kwanza, tunapanga ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana? Kazi ya plumbing hapa mtafanya, ya masonry, ya carpentry, ya electrician, ya nini, kazi zote nyinyi ndio mtafanya. Tunaelewana? Na vile vile tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo ya chakula katika taifa letu tunazalisha. Hatutaki mashamba yetu badala ya kuzalisha chakula watu wanaishi. Tunataka tupange mambo ya manyumba ndio tuwache kuharibu mashamba yetu ya kuzalisha chakula, tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa. Sisi tulikubaliana hivyo. Jambo la pili, nyinyi mnajua tulikubaliana lazima pia tupunguze gharama ya maisha. Na tulisema njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Si ni kweli? Na hiyo bei ya unga, kunajua kuna watu wengine akili yao sijui inakaa namna gani. Ati wanafikiri unga inatoka kwa duka. Unga inatoka kwa mahindi, my friend. Na mahindi inatoka shambani. Huwezi kusuluhisha matatizo ya unga ukienda kwa duka. Unaenda kwa mkulima huko shambani, tumsaidie azalishe chakula zaidi, ndio mahindi mingi ipatikane, unga ikue nyingi, bei iteremke chini. Ama namna gani? Sio ni hesabu kidogo? Sasa ati kuna mwingine anafikiri ati ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itapungua. Sio ni ujinga? Ama ni ukumbavu? Ama ni yote mbili? So mimi nataka tukubaliane na nyinyi ndugu zangu. Na ndio sababu hiyo ile mbolea mlinunua 7,000 mwaka uliopita, mwaka huu tuliteremsha bei ya 7,000 mpaka 3,500.
Mimi nawaambia kuanzia wiki iliyopita tumepunguza tena kutoka 3,500 mpaka 2,500. Na nimetangaza ya kwamba sasa tunaandikisha wakulima wale hawakuandikisha wakati ule, tunawaandikisha wakulima upya. Kila mkulima ambaye uko na shamba hata kama ni nusu eka ama eka moja ama eka 100 ama eka ngapi, wewe ujiandikishe, tutakupatia mbolea na tutapunguza bei yake, kwa sababu tunataka mkulima apate mapato, aweke pesa kwa mfuko na atuzalishie chakula, tufukuze njaa. Ni kweli ama si kweli jameni? Tunaelewana? Mimi vile vile nataka niwaambia katika hiyo harakati, nimemwambia gavana wetu hapa atusaidie. Mimi nikilete mbolea kwa cereals, atusaidie alete hapa Bahati, apeleke mahali ingine, mahali karibu na wananchi. Na huyu mko na gavana shupavu amepanga na amepanga na watu wa cereals, tutafikisha mbolea karibu na wananchi na wakulima. Tumekubaliana jameni? Tukilete mbolea, si nyinyi mtasukuma mambo ya kuzalisha chakula kabisa, ndio tuondoe aibu ya njaa. Mimi nawaambia wale watu wa masufuria kwa kichwa, waacheni sufuria kwa kichwa, irudini shambani. Ama namna gani? Si ndio tulime? Hata mimi nimerudi shambani nalima. Ama namna gani? Tunaelewana? Kila mtu alime mahali yako naye, ndio tuondoe njaa. Na mimi nataka niwahakikishie my friends, kwa ile mpango tumepanga, tunataka kuhakikisha kwamba tunazalisha magunia milioni 60 mwaka huu na mwaka ujao milioni 75 kwa mapenzi ya Mungu. Ndio tuhakikisha kwamba kikamilifu tunaondoa shida ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kila Mkenya awe na uwezo ya kulisha familia yake. Tumekubaliana ndugu zangu? Watu wa Bahati tumekubaliana? Vile vile sasa kazi ya huyu mrembo wenu huyu, mrembo na kazi huyu. Sasa kazi yake ndio nishawaambia wabunge wote, kila mbunge aanze kupanga mambo ya ICT katika kila ward. Tumesema tutaweka ICT katika kila ward, mahali vijana wataenda kama 300, 400, 500, 1000, kwa sababu tumepanga ajira ile inaitwa digital jobs. Tumeongea na Wamarekani, wametupatia nafasi ya ajira. Tumeongea na Wajerumani, tumeongea na watu wa Canada, tumeongea na watu wa UAE, na tumekubaliana ya kwamba tunataka kazi ya vijana hawa. Mtu anaweza kuwa hapa Bahati, lakini anafanyia kampuni iko Marekani kazi kupitia mtandao. Nyinyi vijana mko tayari? Mko tayari? Huyu mrembo na kazi, huyu mjumbe wenu pamoja na MCAs wetu hapa watajipanga tuhakikisha kwamba every ward kuna mahali vijana wanaweza kwenda kufanya ajira ya digital jobs. Na nyinyi vijana, mimi nataka mkuwe macho. Si mumesikia vile nimesema? Sasa kesho anza kuanzia mama na kazi, ile mpango rais alisema ni aje? MCA.
And away from the president to his deputy, it is a waste of time. Gachagua dismisses Azimio Kenya Kwanza talks, reveals Ruto Raila meeting. Now, Deputy President Rigathi Gachagua has dismissed the ongoing but bipartisan talks between the Kenya Kwanza and Azimio coalition, stating that nothing will come out of the dialogue that was expected to unlock the standoff between the government and the opposition. Speaking on Tuesday at the burial ceremony of the late Anne Musau, who is the mother of Mwala MP Vincent Musyoka Kawaya in Machakos, Gachagua said the talks were only meant to hoodwink Kenyans since Azimio leader Raila Odinga has apparently met with President William Ruto and made his agenda clear on what he wants. According to the deputy president, following the series of anti-government protests that had rocked the country, Mr. Odinga privately met with President Ruto in Mombasa, where he agreed to call off a truce, but where he agreed to call for a truce, but on condition that his personal demands are met. Now, Gachagua claims that the meeting Odinga made personal requests that include a handshake that would see him get into a coalition government with President Ruto. The DP added that Mr. Odinga also asked for 3 ambassadorial positions, demands that were all declined, according to Gachagua, Odinga was only offered a send-off package on condition he retires politically. And the DP says in the agenda of the meeting with Ruto, the opposition leader sidelined his Azimio coalition co-principal Kalonzo Musyoka, only later to have him be the Azimio coalition delegation leader at the bipartisan talks. Gachagua, who was speaking at Kalonzo's political stronghold of Ukambani, thus claims that the Wiper Party leader is once again being politically used, and just like after the 2018 handshake, he will be left in the cold with nothing to benefit his political backyard. Watch.
Sasa hii mazungumzo ametuma Kalonzo pale kwa ajenda, hakuna maji ya Ukambani, hakuna bolea, hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini iko hapo? Nini Wakamba? Kwa hiyo mazungumzo mambo ya sava ni yenu, ni yenu hiyo. What is Kalonzo talking there on your behalf? Amepatiwa ajenda na Raila, akitengeneza ajenda na Uhuru na Ruto hakuweko. So Kalonzo ameambiwa kwenda sukuma hii mazungumzo. Sasa hii mazungumzo nyinyi, nauliza nyinyi Wakamba, nyinyi mumesoma, what is it all about? Mimi nauliza ni ya nini? Sasa Kalonzo, kiongozi wa heshima ya Wakamba, mtu amesoma, a doctor, mtu ya sheria, amepewa agenda kwenda kuzungumza mambo ya kuzunguka round. Huyu Raila hakuna kitu anatafuta, alitaka tumpatie serikali nusu mkate, tukasema hakuna. Alitaka ati handshake, tukamwambia hakuna. Asema apatiwe ambassador tatu, tukamwambia hakuna. Tukasema ukitaka pesa kidogo ya kukula we can discuss. Ukienda nyumba aende akiendanga. And nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. So nyinyi Wakamba mungoje hiyo mazungumzo, mtakuja kutafuta sisi because there is nothing. Ile mazungumzo ya maana ni vile mumeshikana kwa hii mambo ya Kawaya. Mshikane na Wavinya na MPs yenu, mkuje tuketi na nyinyi na rais tuongee mambo ya Ukambani. Finished. Na nyinyi mumechaguliwa na watu. Mkuje tuongee mambo ya maji, tuongee mambo ya barabara, tuongee mambo ya bolea, tuongee mambo ya masomo. Sasa ile mazungumzo Kalonzo wametumwa, hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari atasema mambo yake, alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungusha Wakenya, kuzungusha Wakenya. There is nothing. Na ndio umeona sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, tumetuma Cheruiyot, tumetuma Barire. Mimi na rais tuko kazini. Hiyo wiki walikuwa naongea, tuko nje tunafanya kazi. Mazungumzo ikiendelea, kesho tuko Nakuru mambo ya maendeleo. Kesho tutakuwa Nakuru mambo ya maendeleo. Kesho kutwa tutakuwa Baringo mambo ya maendeleo. Siku ya Saturday tutakuwa Busia mambo ya maendeleo. Siku ya Jumatatu tutakuwa Bungoma mambo ya maendeleo. Siku ya Tuesday tutakuwa Vihiga mambo ya maendeleo. Siku ya Wednesday tutakuwa Kakamega mambo ya maendeleo. Kalonzo ako pale kwa mazungumzo kwa chai na Ichung'wah na nani. Kenya is moving on kwa mambo ya maendeleo. Mambo ya scooters tumeongea. Mambo ya maji tumeongea. Mambo ya barabara tumeongea. And that is the way to go, governor. Unajua nilikuwa najaribu kuangalia wewe vizuri. Nikaona kama wewe ungechanganyikiwa na vile uko mrembo, uvae sufuria kwa kichwa ungekaa namna gani? Si mama angetuangusha? Si amefanya heshima kwa hii county? So Mheshimiwa wa Mavoko, nimefurahi umesema umewacha hiyo maneno ya maandamano. Hiyo maandamano iko hasara kubwa sana. Sasa wewe na ni mzee uko na heshima. Hii kulala kwa simiti. Sasa wachana na hiyo maneno. Unajua, we want to say that this community for once mumejitafutia heshima katika taifa la Kenya. Mlifuata hii mzee mara tatu ameanguka. Mnafuata yeye kila mwaka anaanguka. Hakuna barabara amejenga hapa, hajakuja kanisa, hajatoa sadaka, hajachangia kina mama. Akija tu anasema takribil, mnapigia yeye kura. Every year we don't understand you. But for once this community has dignified itself kwa kukataa kwenda kwa maandamano ambaye hamuelewi. And that is important for a community. And I want to tell the leaders here, mimi nimeshukuru sana waheshimiwa.
I have seen a united front of the political leadership of Ukambani behind Kawaya. Mumeweka tofauti zenu za kisiasa kando kuunga mkono mmoja wenu. Nataka sasa you go a step further. Muweke siasa yenu kando, msaidie hao Wakamba. Muwatafutie maji, muwatafutie barabara. Hii mazungumzo yanaendelea inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mungoje, there is nothing for you to wait from there. Sasa 2018 Raila alienda handshake na Uhuru Kenyatta. Hakumwambia Kalonzo, hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta, wakamalizana. Project zote alitoka kwa Uhuru akapeleka kwao. Kuna project alileta hapa Ukambani? Lakini nyinyi hata hatuelewi nyinyi. Baada ya kufanyia nyinyi hiyo tena mkamfuata tena mkaanguka na yeye. Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea, aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja, aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake na watu yao.
From the deputy president now to another story here that is making headlines in the country, and it is Kirinyaga woman rep Njeri Maina sustains head injuries after attack by goons. Now, drama was on Tuesday witnessed at the Kerugoya police station after two groups supporting rival political factions clashed, leaving Kirinyaga County woman representatives Jane Njeri Maina nursing serious injury head wounds. Njeri, who is also a lawyer, had accompanied her client Baragwi MCA David Mathenge to the station to record a statement of allegations of vandalizing a county government water project at Mukanduini village last week. Addressing the press after recording the statement, the legislator said she would represent the MCA if he is taken to court. And Mathenge had done nothing wrong because I was issuing checks to a women's group when residents of Makunduini demanded water, as the project had stayed for long and they were waiting for it to be opened, and only one person had been using water from the project. Now, chaos began when suspected goons said to be aligned to Governor Anne Waiguru showed up to interrupt the presser, attacking supporters of the woman representative and the MCA in the process. The over 10 rowdy youth threw stones at the lawmakers' supporters and stole their phones before they were eventually chased away. A second scuffle ensued as Njeri and Mathenge were walking with their supporters on the streets of Kerugoya town when another group started throwing stones at them. That to Mathe Wangara, businesswoman Nancy Kigunzu to remain in police custody. And Nancy Kigunzu Indoveria, also known as Mathe Wangara, has been detained until Wednesday morning pending a court ruling on whether she will be admitted to bail. A JKIA senior principal magistrate Njeri Thuku said she will deliver her ruling on whether Kigunzu will be detained for 5 days or sought by the prosecution or admitted to bail. In an affidavit filed before court, the DCI stated that there is more than just marijuana impounded at Kigunzu's place, adding that they need time to engage experts in testing and sampling edibles believed to be laced with illicit substances.
The two people killed as militants attack villages in Lamu. In yet another attack in troubled Lamu County, two people were killed and 9 houses torched after a suspected terrorist attacked motorists in Lango La Simba area along the Lamu Witu Garsen Road and Salama village in Lamu West constituency.
Simu ya kwanza nilipata saa 2:30 kwa mkaaji wa Salama, ndio alinipigia simu akaniambia ameona watu na amerusha mshale akawakosa, naye akakimbia. Walienda kwa maboma wakichoma moja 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 moja.
Jana masaa ya saa 3 usiku tuliweza kuvamiwa na watu wasiojulikana na wakaweza kufanya madhara haya. Nimejua tu baadaye kana kwamba wameteketeza kanisa, lakini walifika karibu na nyumbani wakateketeza manyumba ya majirani.
Naomba tu atusaidie kwa sababu hii eneo tumevamiwa sana. Hii ni mara kadhaa tumeuawa, wanaume wameuawa, sasa kuchomewa manyumba. Leo hii ndio hatukuua mtu, lakini mabusi yetu, mavitu yetu imeenda.
Wamefanya uharibifu kiasi kikubwa katika mashamba. Watu sasa hivi wamelima na wako tayari kuvuna chakula, mashamba menawiri, lakini ukiangalia mashamba yamevunwa, watu wamebeba takriban magunia yaliyobebwa ni kuna sehemu magunia 9 yamebebwa na hapa magunia 6.
Walienda pia wakawavamia kituo cha GSU, askari wetu wa GSU pale Pandanguo, lakini hawakufaulu kupenya. Walikabiliana pale na askari kwa hivyo wakakuwa overpowered ama wakazidiwa nguvu.
From Lamu, we take a break. When we come back, we're coming back with what is making headlines in the dailies.